Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub.
Yaani hiyo ukipata kwa juu raha sana.
Naomba tusimame mwili unapoingia kwenye eneo la kaburi.
Kufariki kwao nako kulidhaniwa hasara kwao. Roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Roho mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Naomba jeneza liwekwe ndani kabisa ya kaburi, anayehusika shusha.
Juu ya machache nitakuweka juu ya mengi. Wema, mtumishi mwema na mwaminifu. Wema, mtumishi mwema na mwaminifu. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Ulikuwa mwaminifu juu ya machache, nitakuweka juu ya mengi. Wema, mtumishi mwema na mwaminifu. Wema, mtumishi mwema na mwaminifu. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Kama Kristo alivyokufa na akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Roho za wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa, maumivu hayatawagusa.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako kwa umande wa mbinguni. Ndugu Benard Camillus Membe, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu Aifurahishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Ndugu Bernard Camillus Membe, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, lakini Bwana ataifufua roho yako siku ya mwisho. Na sasa tunabariki msalaba. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Tunakuomba ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili, na umjalie mtumishi wako Bwana Bernard.
Tanzania kwa niaba ya serikali, alafu atafuatiwa na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu nitamwomba naibu waziri wa mambo ya nje kwa niaba ya wizara na mwakilishi kutoka ofisi ya Rais waweze kufanya hili kwa niaba yetu sote, ikiwa ni sehemu ya kumsindikiza na kumzika ndugu yetu, kaka yetu, baba kiongozi wetu, mbunge wetu mstaafu kwenye safari yake ya mwisho. Basi nadhani tunatosha ambao kwa sasa mniruhusu niwakaribishe jukwaa kuu sasa. Ingawaje wote tunatamani, lakini tuvumiliane, tutawakilishana, tunawakilishwa na wengine watakaoweza kufanya zoezi hili. Naomba sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali, karibu, kufuatiwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4. Basi pia nitaomba mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi taifa, aweze kushiriki. Pia Mzee George Mkuchika, mzee wetu, karibu, pamoja na mwenyekiti wa wabunge ndugu yangu David Kipenzile uko hapa, karibu. Asante, naomba tuendelee. Mheshimiwa Ridhiwani pamoja na familia nzima ya Mheshimiwa Kikwete, mzee, naomba wakati huo huo mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi mwenezi taifa ajiandae pamoja na naibu waziri wa mambo ya nje kwa niaba ya wizara, pamoja na mkuu wa mkoa pamoja na madisi wa mkoa wa Lindi wafuatie. Naomba pia nimkaribishe mbunge wa jimbo la Mtama, mwenyeji wetu, aweze kuweka shada la maua.
Sifa zangu, e Bwana, katika kusanyiko
Nimkaribishe Mzee Majogo na Mzee Mkuchika kwa niaba ya wazee waweze kuweka shada la maua la pamoja kwa kumsindikiza na kumpamba Mheshimiwa Bernard Camillus Membe.
Yote ya dunia itakumbuka na watu wote watamrejea Bwana.